Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania tarehe 21 ya mwezi wa 5 mwaka 2024 majira ya saa 1 usiku katika uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam ni mtanange ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club wakiwa wenyeji, ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa 27 ambapo mchezo huu klabu ya soka ya Simba watakwenda kucheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya GEITA Gold kutokea mkoani Geita, ambapo mnyama Simba yupo katika operation kabambe ya kutafuta alama tatu, ambapo alama tatu hizi huenda zikaifanya klabu hii ya soka ya Simba kuweza kumaliza katika nafasi ya pili ya ligi kuu Tanzania bara na kuweza kupata tiketi ya kwenda kushiriki michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu mpya 2024 2025. Kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya GEITA Gold kutokea Geita, ifahamike kunako msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, klabu ya soka ya Simba wapo katika nafasi ya tatu wakiwa wamecheza michezo 27, wameshinda mechi 18, wametoa sare michezo 6 na kupoteza michezo mitatu. Simba Sports Club wamefunga mabao 52 na wao kuruhusu mabao 24 wakiwa na alama 60 katika nafasi ya tatu. Lakini Simba wanakwenda kucheza na GEITA Gold inayokamata nafasi ya 15, ambapo Geita wamecheza mechi 27 wakishinda mechi 5 tu, wakitoa sare mechi 10 na kupoteza michezo 12. Klabu ya soka ya GEITA Gold wamefunga mabao 16 na wao kuruhusu mabao 30 wakiwa na point 25 katika nafasi ya 15 ya msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Nikumbukwe head to head, historia inaonyesha klabu ya soka ya Simba na GEITA Gold wamekutana mara 5. Katika mara 5 ambazo Simba amekutana na GEITA Gold, basi Simba Sports Club ameshinda mara 4, sare ukiwa ni mchezo mmoja. GEITA Gold haijawahi kupata ushindi mbele ya mnyama mkali Simba Sports Club. Na mechi ya mwisho kukutana ni mechi ya mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC, ambapo mchezo huu tunaona Simba waliweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Kwa hiyo wanakwenda kukutana katika mchezo wa mzunguko wa pili, mchezo ya duru la lala salama, ambapo timu zote zinahitaji kupata matokeo chanya ili kuweza kujitengenezea mazingira mazuri ya kuweza kufanya vizuri katika ligi kuu ya NBC. Kabla ya kuendelea mbali, basi wewe kama ni mshabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kumfunga GEITA Gold, like video yetu, alafu twende kwenye comment section katuambie kwa upande wako wewe unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi dhidi ya GEITA Gold. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya GEITA Gold kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Juma Mgunda, Pep Guardiola mnene ameweza kulitangaza jeshi lake la kwanza ambalo litakwenda kuanza katika mchezo huu. Fahamu kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni Ayubu Lakred. Eneo la fullback namba 2 ni Shomari Kapombe, show me the way. Eneo la fullback namba 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala. Eneo la center back namba 4 atakwenda kusimama Che Malone Fondoh, 5 ni Kennedy Juma. Eneo la kiungo namba 6 atakwenda kusimama Babacar Sarr, huku eneo la winga namba 7 akienda kuanza mchezaji anayofahamika kwa jina la Edwin Balua. Eneo la kiungo nambari 8 atakwenda kusimama mchezaji Fabrice Luamba Ngoma. Eneo la mshambuliaji namba 9 ni Fredi Michael Koblani, Fredi Fungafunga. Eneo la namba 10 atakwenda kusimama Sadio Kanouté. Eneo la winga namba 11 atakwenda kuanza Saido Ntibazonkiza. Kwa hiyo hili ndio jeshi la mnyama Simba Ambalo linatarajia kushika dumbani kwenda kucheza dhidi ya GEITA Gold. Tuambie kwa kikosi hiki unaiona Simba ikiibuka na ushindi wa goli ngapi? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.